Matayarisho ya mazishi ya waziri wa zamani Simeon Nyachae yanaendelea katika kaunti ya Kisii. Mwili wa Nyachae ulisafirishwa leo kwa helikopta ya polisi hadi Kisii kabla ya mazishi hayo nyumbani kwake Nyosia. Kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Macharia amesema waombolezaji 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria ibada hiyo ya mazishi.
Helikopta ya polisi iliyobeba mwili wa aliyekuwa waziri wa fedha Simeon Nyachae ilitua katika uwanja wa shule ya Kisii muda mfupi baada ya saa 5 asubuhi kabla ya maziko yake hapo kesho. Viongozi kwenye kaunti hiyo wakiongozwa na gavana James Ongwae walipokea mwili huo, lakini hakukuwa na shughuli ya kuutazama. Kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Macharia amesema zaidi ya waombolezaji 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria ibada ya mazishi katika uwanja wa michezo wa Gusii.
I'm happy to inform the nation that preparations for the state burial of the late Honorable former head of civil service, former minister and former MP of Nyaribari Chache are at an advanced stage to report that security arrangements have been heightened across the county and specifically around the Kisii Stadium, Kisii Town and the Nyosia area where we shall be having the final rest of our late minister.
And I can confirm we are now totally ready for the funeral service tomorrow. These are interesting times because of the challenges we have with COVID-19. We have to make sure that we observe the containment measures as outlined and given by the Ministry of Health.
Usalama umeimarishwa mjini Kisii huku ratiba ya trafiki ikikamilishwa. Wananchi wanaonuia kuhudhuria ibada ya mazishi wametakiwa kushirikiana na maafisa wa polisi na kuzingatia kanuni za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.